Baada ya kubaini jinsi mambo yanavyoendeshwa nyakati za usiku, usiku wa pili tulijifanya kutaka huduma hiyo ya kuvukishiwa mbuzi wetu, na hapa ndipo tulikutana na jamaa huyu wa taksi ambaye tulimdadisi kisiri kuhusiana na zoezi nzima la ulanguzi wa binadamu.
Huyu ni wale hawana document, sheria vile unasema.
Hawana sheria.
So wanashukishiwa wapi sasa?
Hiyo ni sheria kama wanaleta na gari, kama wanaleta na mguu,
Okay, kawaida yao wanaletwaje? Kawaida yao wanaletwa na
wanaleta na gari zingine,
gari aina gani?
gari zingine kama hizo za Toyota Land Cruiser,
Oh, Land Cruiser.
Ile inafanyaga huko refugee, Wanaelewana na hao alafu
Refugee. Kuna mtu unaweza
Ile ya UN.
hapana UN, zingine za raia.
Alituelezea kuwa wengi wa wale walio na magari ya kukodisha au taksi zilizozibwa madirisha, kazi yao huwa ni ya kuwavukisha wakimbizi kupitia maeneo yaliyopigwa marufuku almaarufu cutline. Na hapa ndipo tulibaini ukweli wa mambo kuhusu magari haya baada ya jamaa huyu kutuelezea jinsi wahudumu wa taksi wanavyotekeleza zoezi nzima la ulanguzi wa binadamu. Siku iliyofuatia tuliamua kuelekea katika maeneo hayo nyakati za jioni, huku tukifuata nyayo za walanguzi na njia zao za mkato wanazotumia kabla ya kuweka mtego wetu. Eneo hatari kwa usalama, kwani si magari mengi yanayopitia hapa, na kila anayetumia barabara hii kwa mujibu wa polisi huenda anafanya kazi haramu. Siku iliyofuatia tulifunga safari kuelekea Dadaab kuweka mtego barabarani kwa lengo la kufichua sakata hii nzima. Njiani tuliamua kuegesha gari kando na kujificha kichakani kuona iwapo walanguzi watashuka kwenye mabasi ya usafiri na kutumia njia ya mkato tuliyozuru hapo awali, tukiwa na macho kwa lengo la kuwakwepa maafisa wa polisi. Kwa bahati mbaya, maafisa wa uhamiaji waliokuwa wakishika doria katika barabara hii waliona gari letu na kututambua kwa urahisi. Hapa tulijifanya kuwa lengo letu kuu lilikuwa ni la kutathmini barabara mbovu ya Dadaab, huku wao wakituelezea kuwa walikuwa wakishika doria kuwasaka walanguzi wa binadamu. Tulijifanya kutaka ukuruba na kufanya kazi nao bila ya wao kujua kuwa hilo ndilo lililokuwa lengo letu kuu la ziara yetu mjini Garissa na viunga vyake. Hatimaye tuliandamana nao katika operesheni ya kuwasaka walanguzi wa binadamu. Dakika chache baadaye tulikutana na basi la kwanza na hata la pili na la tatu, mahala ambapo kila msafiri alitakiwa kujitambulisha. Njia inayotumiwa na maafisa wa uhamiaji pasi na kujua kuwa mtu anaweza tumia kitambulisho bandia kuingia nchini, kwani maafisa hawa hawana vifaa spesheli. Baada ya msako mkali, dada huyu ndiye aliyekuwa wa kwanza kupatikana akiwasafirisha watoto sita aliyokuwa akidai ni ndugu zake, na baada ya kufanyiwa upelelezi ilibainika wazi kuwa hawana uhusiano wowote ule, jambo ambalo kwa mujibu wa maafisa wa uhamiaji lilitajwa kama ulanguzi wa watoto. Hatimaye walikamatwa na kusafirishwa katika kituo kidogo cha polisi kilichokuwa karibu. Baadaye tulijifanya kurudi Nairobi, kwani tulihisi kuna mengi ya kufichua na kuandamana na polisi itakuwa kazi ya uhusiano mwema na ya kupakana marashi. Tulirejea na kuweka mtego wa pili kichakani, huku tukisubiri basi itakayopita katika barabara hii baada ya kukaguliwa na maafisa wa uhamiaji tuliokuwa nao hapo awali.
Baada ya kupiga kambi kwa muda chini ya mti huu, basi la kwanza lilitupita kwa kasi, na hapa ndipo tuliamua kulifuata hadi kizuizi cha mwisho cha Mordecai. Hapa tuliegesha gari letu kando na kuanza kupiga picha kwa mbali jinsi maafisa wa polisi walivyokuwa wakifanya kazi yao ya kukagua jinsia ya kila msafiri, kando na kutafuta silaha haramu. Baada ya dakika kama 10 hivi tulijumuika nao katika zoezi hili, zoezi la kuwasaka watu wanaoingia nchini kinyume na sheria pasi na kujulikana. Mabasi yanayotumia barabara hii kwa siku ni 9, na miongoni mwa yale yaliyopekuliwa na maafisa wa usalama, watu 6 walikamatwa kwa kuingia Kenya kinyume na sheria, kando na kutumia vyeti bandia. Hatua hii ilituacha mdomo wa, kwani hapo awali maafisa wa uhamiaji walikuwa tayari wamekagua basi hili.
Maafisa wa uhamiaji walidhani wao ni wajanja zaidi yetu, na ndiposa labda katika kituo cha pili tulieleza ya kwamba sisi tunarejea zetu Nairobi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa tunataka kuweka mtego tujue basi ngapi zitawapita na ni ngapi tutapata wakimbizi ndani, na kweli tumeweza kudhibitisha siku ya leo ya kwamba kati ya basi tatu ambazo zimewapita maafisa hao wa uhamiaji tumeweza kupata wakimbizi 6, lakini hapa Mudika hawajulikani kama wakimbizi, wanajulikana kama mbuzi. Kwa hivyo polisi anaposimamisha gari, kondakta hushuka na kusema nina mbuzi 5 ama 10, wakimaanisha wana wakimbizi kutoka Somalia. Na hivyo basi hapa ndipo tunaarifiwa kwamba watu hulipwa kati ya dola 200 ya Marekani au kipenda shilingi 14,000 za Kenya kwa zoezi la kuendelea na safari mpaka Nairobi au hata Mombasa.
Baada ya kudhihirisha kutendeka kwa mambo haya, tuliamua kwa vyovyote vile kubaini kwa undani zaidi yote yanayotendeka kuhusu ulanguzi wa binadamu.
Au ni press huyo?
Tulijiuliza maswali mengi, mojawapo ikiwa ni je, kuna uwezekano wa maafisa wa polisi kushirikiana na walanguzi? Ili kupata jawabu, ilitubidi tuzame, ama ukipenda tupige mbizi katika maji makuu. Kwa ngoma kamili hapo kesho.
Ingia hapa.
Ingia kwa gari, ingia kwa gari. Ingia kwa gari.
Ingia hapa.
Ingia kwa gari. Wewe ingia hapa, ingia ndani. Wewe ingia.
Ingia basi ongea na mimi.
Twende hapa. Namuona?
Namuona hiyo kitu. Niliona kweli.
Hivi utaona. Ukikaribia watashuka wakimbie. Kevo uko ready kukimbia.
Okay, ufungue utoke mbio tutoke na.
Hapo hao ndio hao.
Piga.
Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali katika sehemu ya 3 ya makala haya Keche Keche Mpakani, nikuelezee jinsi Jicho Pevu lilivyoendesha operesheni kali na ya kuogofya. Mohammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.